Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, ni ukaribishe tena kwa wakati mwingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Bila shaka makubaliano ya amani yameanza kufanyiwa kazi baina ya nchi ya Lebanon na nchi ya Israel, na hasa ikihusisha jeshi la IDF na kundi la Hizbullah, kiasi ambacho baadhi ya raia wa nchi ya Lebanon wameanza kurudi katika maeneo yao, katika miji kama ya Tyre, katika maeneo ya chini, maana yake kusini mwa Beirut, pamoja na miji mingine ambayo inapatikana katika maeneo ya kusini, miji kama ya Khiam na mfano wake. Lakini vile vile siku ya jana waziri mkuu wa nchi ya Israel Benjamin Netanyahu alitoa speech, alitoa hotuba kuhusiana na kuelekea katika makubaliano ya amani. Alitoa sababu tatu za kuelekea kusitishwa kwa makubaliano. Sababu ya kwanza aliitoa ni kuhusiana na kufocus kwa adui yake mkubwa au kwa adui mkubwa wa nchi ya Israel ambaye ni nchi ya Iran. Kwa hivyo wanalazimika wasitishe mapigano katika eneo la kaskazini mwa Israel ambayo ni kusini mwa Lebanon ili kuweka focus hasa katika nchi ya Iran. Lakini jambo la pili katika sababu alizozitoa ni kufanya separation, kutenganisha baina ya front iliyoko upande wa kaskazini kupambana na Hizbullah na front nyingine iliyoko upande wa kusini inayopigana na Hamas. Kusitishwa kwa makubaliano ya kaskazini, kama alivyozungumza yeye, anasema kwamba hilo litatoa fursa zaidi ya kuweza kukabiliana na Hamas na kuweza kupelekea kupatikana kwa mateka wake, pamoja na kwamba katika speech yake alihusisha na front zingine ambazo zimekuwa zikiendelea katika maeneo kama ya West Bank, katika maeneo ya Yemen, katika maeneo kama ya Iraq, ambao sehemu zote hizo kuna aina fulani ya attacks ambazo zimekuwa zikifanyika na jeshi la IDF wakati mwingine limekuwa likijaribu kurespond. Lakini sababu ya tatu ambayo ilizungumza, ambayo itakuwa ni sababu muhimu zaidi ya discussion, ni kuweza kurenew baadhi ya silaha zake na kuongeza baadhi ya silaha, kwa kuwa kama alivyodai au kama alivyozungumza ni kwamba silaha zimekuwa zikizuiwa kwenda katika nchi ya Israel, na taarifa hiyo bila shaka ni taarifa sahihi. Pamekuwa kuna baadhi ya silaha ambazo nchi ya Marekani wamekuwa wakifanya kusitisha, na baadhi ya yale magari makubwa ambayo yanatumika kufanya destruction ya miundombinu vile vile wamekuwa wakizuia, na hii ni kutokana na Israel kushindwa kutekeleza agizo la kuruhusu baadhi ya vyakula na baadhi ya huduma zingine ziingie katika eneo la Gaza, kwa kuzingatia kwamba walikuwa wamepewa siku 30 waweze kufanya hivyo, lakini mpaka sasa hivi inaonekana kwamba utekelezaji wake umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo hiyo ni moja katika mambo ambayo aliyazungumza. Kwenye swala la kurenew silaha au kuongeza silaha, maana yake matarajio makubwa anategemea baada ya kuingia kwa Rais Trump madarakani, kwa kuwa ni moja katika promise yake kwamba ataondoa restrictions zote, ataondoa vizuizi vyote ili Israel iweze kupata silaha, na kwa kuzingatia kwamba imekuwa ikipata silaha nyingi kutoka katika nchi ya Marekani ambazo zimekuwa zikiisaidia kuweza kupigana na baadhi ya wapiganaji kama wa Hizbullah au wapiganaji wa upande wa Hamas. Na hii inaashiria kwamba ceasefire hii ni ceasefire ambayo imekuwa enforced na Marekani. Ni ceasefire ambayo haijatoka katika willingness ya Benjamin Netanyahu na kabineti yake, na ukizingatia kwamba cabinet ya nchi ya Israel katika upande wa mawaziri, maana yake inakuwa composed na watu takriban kama 24 mpaka 28, lakini watu waliopiga kura kwenye kupitisha azimio la kuingia katika makubaliano ya amani ni watu 11, ambao 10 waliunga mkono na mmoja akapinga. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba ceasefire au makubaliano haya ya amani ambayo tunasema kama ni cessation of hostilities, kuzuia ile escalation iliyokuwa ikiendelea, maana yake kwa kiasi kikubwa imekuwa enforced na nchi ya Marekani. Lakini hata ukienda katika nchi ya Lebanon, pamekuwa pia kuna malalamiko kama kutoka kwa baadhi ya wabunge kama Muhammad Fadhlillah ambaye ni sehemu katika wabunge katika nchi ya Lebanon, ambaye amekuwa akilalamika kwa kudai kwamba document tumelazimisha kuingia katika makubaliano ya amani, lakini document iliyotoka Beirut kwenda Israeli sio document iliyotoka Israeli kuja Beirut. Kwa ina maana sehemu zote mbili inaonekana wazi kwamba makubaliano ya amani ambayo yameingiwa ni makubaliano ambayo yamekuwa enforced hasa na nchi ya Marekani. Na ndio maana tulizungumza hata kutolewa kwa arrest warrant na International Criminal Court. Maana yake hii inawezekana ikawa ni calculation ambayo ilifanyika hasa kujaribu kumnyima nafasi Benjamin Netanyahu wa kuweza kuendelea kufanya manuva, lakini pia kuonyesha kwamba kuna vitu inawezekana vikawa haviko sawa sawa. Mpaka sasa hivi kundi la Hizbullah hawajatoa taarifa ya kwamba wameelekea katika cessation of hostilities au wameelekea katika makubaliano ya amani baina yake na nchi ya Israel au baina yake pamoja na jeshi la IDF. Mpaka sasa hivi inaonekana kwamba Hizbullah hawajatoa taarifa ya namna yote ya kuonyesha kwamba kuna mpango huo ambao umeingia katika utekelezaji kwa sasa hivi. Kwa muonekano wa nje wa jambo hili tunaweza tukapata mambo mengi kwa kipindi hiki, yani kutokea jana tulipotoa video yetu ya mwisho mpaka leo hii, kuna mambo mengi ambayo inawezekana tukaendelea kuyangamua katika mwendelezo wa jambo hili. Jambo la kwanza linaloonekana ni kwamba mpaka sasa hivi inazungumzwa kwamba hii ni ceasefire, lakini actually tukiendelea kuangalia tunaona kwamba hii inawezekana ikawa categorized au ikaingia katika upande ambao tunasema ni kama baina ya truce au cessation of hostilities. Tulisema siku za nyuma kwamba makubaliano ya amani huwa yana stage kama nne. Stage ya kwanza huwa tunaita truce. Truce ni makubaliano ya muda mfupi ambayo yanaweza katokea wakati makundi mawili yanapigana, aidha kwa kubadilishana majeruhi au kwa kubadilishana mateka, kama vile inayofanyika wakati mwingine katika mgogoro baina ya nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, ile kubadilishana wafungwa na mfano wake, ile tunaita truce. Na kuna stage ya pili ambayo tunasema ni cessation of hostilities. Cessation of hostilities hii ni stage ya kusitisha baadhi ya mapigano pasi na kupatikana kwa makubaliano maalum au makubaliano ambayo inaweza akaforce ile hali ya kutokuendelea na mapigano kwa muda mrefu, na ndio kama hichi ambacho kimefanyika baina ya kundi la Hizbullah pamoja na IDF. Ndio maana mnaona kwamba mapigano inawezekana yamesitishwa, lakini hakuna mpango mkakati wa moja kwa moja ambao ni mkubwa. Kwa mfano labda kuna maeneo labda yatengwe ambayo pande zote mbili hawezi kuruhusiwa kuingia, lakini kinachoonekana mpaka sasa hivi ni kwamba tu kuna center ambazo zitatengenezwa katika mji wa Safed katika nchi ya Israel pamoja na sehemu ya Beirut ili kuweza kufanya monitoring, lakini baina yake maana yake hakuna mpango wa kutengeneza kitu kama buffer zone. Lakini ukiangalia katika azimio la Umoja wa Mataifa ambalo la mwaka 2006 ambalo hasa ndio azimio namba 1101 namba 1701, katika sehemu ya kuelekea kwanza, msingi wake azimio lile ni cessation of hostilities, ni ile kusitishwa kwa mapigano. Lakini baada ya kusitishwa kwa mapigano, mbele kunatakiwa kwa kuna commitment ya au uwajibikaji wa nchi ya Israel pamoja na Lebanon kuweza kusitisha sehemu ya mapigano. Ina maana msingi wa kwanza wa azimio namba 1701 ambayo inaonekana kwamba sasa hivi Marekani wanajaribu kutaka kulisimamia ni cessation of hostilities na sio ceasefire. Na hii tafsiri yake ni kwamba katika cessation of hostilities chochote kinaweza kikatokea wakati wowote, maana yake saa yote wanaweza wakaanza tena kupigana, na ndio maana inaonekana kwamba Hizbullah mpaka sasa hivi hawajatangaza kwamba wamesitisha mapigano moja kwa moja. Kinachoonekana kwamba ni utekelezaji tu katika upande wa ground, katika upande wa maeneo ya kivita, lakini ile announcement ya moja kwa moja au tangazo la moja kwa moja vile vile hawajalitoa. Na hii pia tunaweza tukaiona hata katika upande wa speech wa Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu amezungumza makubaliano baina yake yeye na Marekani, lakini hakuzungumza kwa makubaliano baina yake yeye na kundi la Hizbullah au na nchi ya Lebanon. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kabisa this is a cessation of hostilities. Hii ni cessation of hostilities na sio ceasefire. Ceasefire ni stage inayofuatia ambayo inakuwa na commitment. Kwa mfano kutengwa kwa baadhi ya maeneo au kuwekeana baadhi ya sheria na mikataba ambayo kwa upande mmoja au mwingine inazuia kuingia katika mapigano. Hii inakuwa ni stage ya juu kidogo kuliko stage hii ambayo inaonekana sasa hivi ya cessation of hostilities. Na kuonyesha kwamba hii bado ni cessation of hostilities, tunaona kama sasa hivi katika nchi ya Israel malalamiko yamekuwa makubwa kumlaumu Benjamin Netanyahu kuhusiana na argument hii ambayo amekubali kuingia na Marekani kuhusiana na kusitisha mapigano, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba wa Lebanon wameruhusiwa au wanaanza kufanya movement kwenda katika maeneo yao ya kusini, lakini raia wa Israel mpaka sasa hivi wameambiwa kwamba msirudi kwanza katika maeneo ya kaskazini. Kwa ina maana uhuru umekuwa unatofautiana Uhuru ambao kama ingekuwa ni ceasefire automatically ungekuwa umeandikwa katika document na baada ya hapo utekelezaji wake ungeweza kufanyika kwa haraka. Lakini stage ya juu kabisa baada ya ceasefire, stage ya juu huwa inaitwa armistice. Armistice maana yake ndio stage ya juu ambayo inaweza ikazuia mapigano kwa muda mrefu zaidi kuliko hizi stage za truce au cessation of hostilities au katika stage ya ceasefire. Kwa hiyo tunachokiona mpaka sasa hivi, cha kwanza kabisa probably hichi kilichofanyika, pamoja na kwamba kinakuwa kinatangazwa kwamba ni ceasefire, lakini tunachokiona hasa inawezekana ikawa ni cessation of hostilities. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunaona kwamba Benjamin Netanyahu katika sababu tatu za kustopisha mapigano ametaja kufanya kurenew silaha. Hii ni kuonyesha kwamba Hizbullah na Hamas wameweza kufanya depletion kubwa ya silaha, wameweza kuathiri kiasi kikubwa cha silaha za Israel, na ndio maana inaonekana kwamba wameona kama hii ni opportunity vile vile ya kujaribu kutoa fursa ya kuweza kupata silaha zaidi. Hiyo ni point number 1. Lakini point number 2, inaonekana kwamba lengo ni kujaribu kupumzisha wanajeshi kwa sababu jeshi la Israel ni jeshi ambalo linadepend zaidi, linategemea zaidi katika upande wa reservist. Na hili jambo tulizungumza siku za nyuma kwamba toka mapigano yameanza tunategemea kwamba inaweza ikaenda takriban kama miezi mitatu, wanajeshi walioko katika front watatakiwa tena watoke waende kujaribu kupumzika, kwa sababu ndio mfumo wa jeshi la Israel. Lakini mfumo huu ambao ameuzungumza Benjamin Netanyahu tunategemea ndio mfumo ambao vile vile utafanyiwa kazi na Hizbullah. Hizbullah kwanza hawajitangaza kama wanaenda katika swala la amani baina yake na IDF. Hiyo ni point number 1 ambayo ina indicate kwamba Hizbullah inawezekana hawana trust moja kwa moja na Israel. Hiyo ni point number 1. Lakini point number 2, vile vile kama vile ambavyo Israel wanategemea kwamba watapata silaha mpya, tunategemea vile vile Hizbullah na wenyewe inawezekana ikawa ni opportunity nzuri ya kuweza kupata silaha nyingine, kwa kuzingatia kwamba underground network ya Hizbullah inavyosemekana kitafiti ni kwamba inaelekea mpaka maeneo ya kaskazini na inaingia katika nchi kama za Syria. Kwa ina maana uwezekano wa kuongeza silaha kwa kipindi hichi cha miezi miwili inawezekana ikawa ni jambo ambalo liko active. Lakini jambo lingine ni tunafahamu katika vita majeruhi lazima watapatikana katika pande zote mbili. Maana yake utulivu wa namna hii unatoa au una pave the way kwa kundi la Hizbullah kuweza kujaribu kufanya kuziba magap yale ambayo yanaonekana katika kipindi hichi, pamoja na kwamba attacks ambazo zilikuwa zimekuwa planned toka mwanzo na Israel haikutegemea kwamba inaweza ikachukua muda kwa wao kushindwa kuchukua baadhi ya maeneo muhimu, miji kama ya Khiam ambao wamejaribu mara nyingi kujaribu kuishika lakini imeshindikana. Lakini tactics ambayo mwanzo walikuja nayo ya kutumia pages, tactics ambayo walikuja nayo ya kufanya aerial bombardment, kufanya zile attacks za juu au mashambulizi ya kutokea angani, tulitegemea kwamba ilikuwa inawezekana kuparalyze kwa kiasi kikubwa kwa kundi la Hizbullah, pamoja na kuuliwa kwa baadhi ya senior figures kama kina Ibrahim Aqil na mfano wake. Tulikuwa tunategemea kwamba labda Israel wangeweza kufanya movement kubwa katika upande wa ground, lakini imeonyesha kwamba supremacy ya kundi la Hizbullah katika upande wa ground bado ni nzuri, na muda huu ambao umewekwa miezi miwili ya kujaribu ku settle situation inaonekana kwamba inawezekana ikawa ni gold opportunity au ni fursa nzuri zaidi ya Hizbullah vile vile kuendelea kujipanga kama vile jeshi la Israel ambavyo linakusudia kuweza kutengeneza au kufanya manuva ya kuweza kujipanga zaidi. Lakini vile vile inaonekana kwamba mapumziko haya au hii announcement ya kuingia katika kipindi cha kusitishwa cha mapigano kinawezekana kama tulivyosema katika kipindi kilichopita, kinawezekana kisiwe na advantage kubwa sana kwa Israel, especially katika upande wa political arena, katika upande wa siasa ya Israel. Kwanza kwa kuzingatia kwamba kuna watu ambao bado wanaamini tunatakiwa ili tuweze kupata total victory ilikuwa ni lazima tufanye dismantling, tufanye ile kudhoofisha uwezo wa jeshi la au kundi la Hizbullah. Lakini mpaka sasa hivi inaonekana kwamba raia wa Israel itafikia kipindi watatakiwa waelekee kaskazini, ili hali bado Hizbullah wana uwezo wao ule ule kama ilivyokuwa mwanzoni mwa vita. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili ambayo inaweza ikaathiri pia katika upande wa political arena, katika upande wa Waziri Benjamin Netanyahu, ni katika upande wa pressure ya kupatikana kwa hostages. Maana yake ni kwamba sasa hivi pameanza ku raise sauti au kuinuka kwa sauti ndani ya Israel ambazo zinamdai Benjamin Netanyahu, kama umeweza kuingia katika makubaliano ambayo hayana manufaa kwa Israel, Kwa sababu makubaliano ya namna yote ambayo yangekuwa na manufaa kwa Israeli ni yale ambayo yangepelekea kutokuwepo kabisa kwa Hizbullah, lakini Hizbullah inaelekea kuwepo. Kama umeweza kujikomiti katika makubaliano ya namna hii, kwa nini hutaki kujikomiti katika makubaliano ambayo yatapelekea kupatikana kwa hostages? Maana yake movement ya namna yote wanayoifanya kupigana na aidha Hamas au Hizbullah au kupigana na Houthi, maana yake lazima ionekane mafanikio yawe ni sehemu katika plan. Wameuliwa baadhi ya viongozi katika vikundi ambavyo vinapigana na nchi ya Israel, lakini mwisho wa siku ni kwamba kuuliwa kwa viongozi haikuwa ni sehemu ya plan ya mipango ya kuelekea katika ushindi ya Israel, bali mipango ya kuelekea katika ushindi mojawapo kama katika upande wa kusini katika maeneo ya Gaza, maana yake ni kupata hostages, ni kupata watu waliotekwa. Lakini njia ya pili ilikuwa ni kufanya dismantling ambayo inaonekana katika sehemu zote mbili bado haija achieve. Lakini njia ya tatu ilikuwa ni kujaribu kuondoa political supremacy au political status, ile nafasi ya kisiasa ya kaskazini katika upande wa Hizbullah na kusini katika upande wa Hamas, ambayo inaonekana mpaka sasa hivi vile vile bado haijafanikiwa. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine pia kuna pressure ambayo imeanza kuongezeka ndani ya Israel ya kumtaka Benjamin Netanyahu pia aingie katika makubaliano ya amani na Hamas ili aweze kupatikana hostages, na inaonekana kwamba huenda hii ikawa ni akiba ya maneno ambayo ameizungumza Rais Joe Biden katika speech yake ya kuhusiana na swala la usitishaji wa mapigano, kwamba ndani ya siku chache zijazo, kwa kushirikiana na nchi kama za Qatar, kushirikiana na nchi kama za Uturuki, tunategemea kwamba tutaelekea kuforce makubaliano ya amani baina ya nchi ya Israel au jeshi la IDF pamoja na Hamas ili kuweza kupatikana kwa hostages. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaendelea kuvisoma au kuendelea kuvi-experience katika makubaliano haya ya amani ambayo yanaonekana moja kwa moja yamekuwa enforced na Marekani na hasa Rais Joe Biden. Na hii maana yake ni kujaribu kutengeneza au kurekebisha sehemu mbovu ya historia ambayo ingekuwa imeandikwa na Rais Joe Biden, kwanza kushindwa kabisa kumdhibiti ally wake au mshirika wake wa karibu nchi ya Israel katika kiasi cha kupelekea mpaka yeye kukosa nafasi ya urais, lakini vile vile hata yule aliyekuja kuchukua nafasi yake kugombania kama rais Kamala Harris, moja katika sababu kubwa ya kukosa kwake maana yake ni hii movement ambayo Marekani imeshindwa kuimanage kwa Israel kuweza kustopisha mapigano katika upande wa kaskazini na katika upande wa kusini. Lakini jambo lingine inaonekana kwamba ni kujaribu kutengeneza historia kuepuka mpango wa Benjamin Netanyahu, kwa sababu mpango wa Benjamin Netanyahu ilikuwa ni moja kwa moja kwamba anajaribu kutengeneza roadblock, kutengeneza kizuizi kwa Rais Joe Biden kufikia katika makubaliano ya namna yoyote, ili ikiwezekana kama kuna makubaliano mbele atakayokuja kutokea basi iwe ni credit ya Donald Trump. Lakini inaonekana kwamba mpango wa ICC wa kutoa arrest warrant inawezekana ukawa umelipa kwa upande mmoja au mwingine, inawezekana ukaleta matokeo ya tofauti kwa kipindi kichache au kipindi kifupi kinachokuja katika siku za usoni. Lakini jambo lingine la kuzingatia ni la mwisho la kuzingatia ni inaonekana kwamba focusing ya nchi ya Israel hasa inaelekea sasa hivi katika nchi ya Iran kwa msaada wa Marekani, kwa kuzingatia kwamba Donald Trump amekuwa akizungumza sana kuhusiana na nchi ya Iran, kwa kuzingatia kwamba nchi ya Iran ni miongoni mwa nchi ambazo ni giant pale katika siasa za Mashariki ya Kati, na kinachotakiwa katika siasa za Mashariki ya Kati kwa mujibu wa opinion au view ya Rais Donald Trump ni kwamba Israel inatakiwa iwe na supremacy katika Mashariki ya Kati, lakini inapopatikana nchi kama Iran, maana yake inakuwa ni moja katika stumbling block, inakuwa ni moja katika kizuizi ambacho inaonekana kwamba kimpango inatakiwa kiangaliwe namna ya kudhibitiwa, jambo ambalo inawezekana vile vile likawa ni jambo gumu kwa kuzingatia capability ya nchi kama ya Iran. Lakini vile vile katika speech ya Benjamin Netanyahu amemtaja Rais Bashar al-Assad. Amemtaja Rais Bashar al-Assad kwamba akimwambia kwamba don't play with fire, maana yake usicheze na moto, akimaanisha kwamba kwa kawaida kulingana na geographical location ya sehemu kama ya Lebanon au kusini mwa Lebanon, maana yake ina connection kubwa na sehemu kama ya Syria. Kwa hiyo probably kuna movement kubwa ya silaha ambazo zinatoka katika maeneo kama ya Syria zikiingia kwenda katika kwa wapiganaji wa Lebanon. Kwa support ya namna hii haijulikani kwa nini amemtaja hasa actually Bashar al-Assad katika speech yake, lakini kinachoonekana aidha ni kwa kugusia movement hii ambayo imekuwa ikifanyika kutoka Syria kwenda katika nchi ya Lebanon, au kuna mkakati wa tofauti ambao inawezekana kwa umepangwa kuhusiana na Bashar al-Assad, ukiachilia mbali kuitaja nchi ya Iran kwamba wanahitaji focusing yao ielekee katika nchi ya Iran. Bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kutazama zaidi siku hizi 60 za usitishaji wa mapigano kama zitakamilika siku 60. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, focusing mpya ambayo anaweza kaja nayo Benjamin Netanyahu kwa kuzingatia kwamba kwa sasa hivi hana option isipokuwa option yake ni moja, kuendelea kubaki madarakani na kuepuka consequences ya namna yoyote au shida ya namna yoyote. Kwa hivyo ina maana kama ni plan inayotakiwa kuja mbele, bila shaka sio plani nyingine, ni plani ya kusema kwamba anakwenda kupambana na nani ili kuweza kumaintain au kuendelea kucontrol ile survival yake katika kiti chake cha uwaziri mkuu. Kwa hivyo bila shaka tuendelee kupeana muda ili kuweza kuona ni kipi ambacho kinaweza kujitokeza na kuweza kuona kama tunaweza tukakuletea picha iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Ni kuombe tuendelee kutoa support yako katika namba yetu ya lipa ya Tigo Pesa, lakini vile vile ni kuombe usubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.